Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hatua hii ya kuweza kutimiza malengo ya kuwashika mkono au kuwasaidia wananchi wetu ndani ya mkoa wa Katavi ambao walipata changamoto ya mafuriko katika maeneo mbalimbali kama ilivyoelezwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tulipanga na tukaomba misaada, lakini pia tukaweza kupata. Na kwa maana hiyo tumrejeshee Mwenyezi Mungu sifa na utukufu pia, kwa sababu katika masuala yale hatukupata kupoteza uhai wa mwananchi yoyote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini madhara kwa maana ya madhara ya miundombinu, makazi, mashamba na vitu vingine yametokea kama ambavyo taarifa imeonekana. Na kwa maana hiyo, jambo la kwanza tumepata misaada hii ni kwa ajili ya waathirika wa mafuriko katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Niwatake wakuu wa wilaya mara baada ya kupokea vifaa hivi na misaada hii kuhakikisha kwamba vinawafikia walengwa wote, na walengwa ni wale tu waliopata changamoto za mafuriko na sio vinginevyo. Na kwa maana hiyo niagize uadilifu wa hali ya juu, uaminifu wa hali ya juu na uzalendo katika kugawa misaada hii na kuhakikisha kwamba inawafikia wale kweli ambao wameathirika. Kazi hii itafanywa na waheshimiwa wakuu wa wilaya wakishirikiana na kamati za usalama pamoja na wataalamu wengine katika halmashauri zao. Hatutapenda baadaye tupate taarifa kwamba misaada hii imekwenda kwa wasiostahili. Kwenye misaada hii niwaombe sana wale wote ambao watafikiwa na misaada hii. Misaada hii ina makundi kadhaa. Kundi la kwanza ni misaada ambayo imetokana na Mheshimiwa Rais mwenyewe, ambayo imetoka serikalini, ambayo wananchi hawa wanakwenda kupata. Lakini pia tuna misaada ambayo tumepata kwa wadau. Kwa mfano tuna mdau hapa anaitwa Plan International, ametoa msaada mkubwa sana wa kuchangia vitu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapata magodoro, tunapata chakula, tunapata nguo na vitu vingine kadhaa. Lakini pia tuna mdau mwingine anaitwa Shidefa, na yeye pia amechangia kwa kiasi kikubwa. Tuna pia wadau wa ujenzi, contractors mbalimbali wametuchangia. Tuna kikundi cha vijana cha Transcargo cha hapa Mpanda wametuchangia. Kuna mtu mmoja mmoja. Kwa ujumla wake misaada hii imetolewa kwa ajili ya walengwa waliopata madhara ya mafuriko. Pamoja na kuagiza waheshimiwa wakuu wa wilaya wakasimamie kwa uaminifu na uadilifu mpaka kule ngazi za chini, lakini pia niwaombe wananchi, misaada hii itumike vizuri kwa maana ya waliopata shida. Yaani tusiye tukatoa msaada hapa alafu tukaukuta huko dukani unauzwa. Hapana. Hii imetolewa kwa ajili ya wananchi kuweza kupata huduma zile ambazo zimekosekana. Nichukue nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Katavi. Kwanza kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango mkubwa ambao ameweza kutuwezesha kuweza kupata vifaa hivi kwa ajili ya wananchi waliopata madhara. Lakini namba mbili, niwashukuru sana Plan International, niwashukuru pia Shidefa, niwashukuru wadau mbalimbali wakiwemo pia wakandarasi wa miradi mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Niwashukuru pia vikundi vya vijana wakiongozwa na kikundi cha Transcargo ambacho kilituletea pia misaada hapa. Niwashukuru wote niliowataja na ambao sijawataja, tunatambua wote michango yao katika kuhakikisha swala hili linafanikiwa na tunaweza kuwashika mkono na kuwasaidia wenzetu ambao walipata madhara. Lakini jambo lingine, kamati za maafa za wilaya ziendelee kupita katika maeneo mbalimbali kutoa tahadhari kwa wananchi wetu wote ndani ya mkoa wa Katavi. Bado mamlaka ya hali ya hewa haijatutangazia kwamba mvua zimemalizika, na kwa maana hiyo wakati tukiendelea kufuatilia hali ya utabiri wa hali ya hewa, lakini kwa sasa kwa sababu ardhi imeshiba maji na maeneo mengine maji yanatoka kwa chini na maeneo mengine maji yanatoka ziwani, bado kamati za maafa za wilaya mna wajibu wa kupita katika maeneo yenu yote na kutoa tahadhari kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari za hali ya juu, na wale ambao wako kwenye maeneo hatarishi waondoke huko na kuweza kwenda kuishi kwenye maeneo ambayo hayataleta hatari za kiusalama kwa maisha ya wananchi wale. Tumieni vyombo vyote, vyombo vya habari, redio, magazeti, mbiu, mikutano na njia mbalimbali kulingana na mazingira yenu kuhakikisha ujumbe huu unawafikia wananchi kwamba waendelee kuchukua tahadhari kutokana na mvua zilizoendelea kunyesha.
Jambo lingine, ipo miundombinu ya serikali ambayo nayo ilipata madhara, lakini tunashukuru kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kwa jitihada kubwa za serikali, maeneo mengi tayari hali ya upitikaji hasa wa barabara na madaraja umerejea, kwa sababu tayari hatua za dharura zilichukuliwa za kufanya marekebisho na barabara hizo na madaraja yakaweza kupitika tena. Bado tuna tatizo kwenye daraja la pale Sitalike kuelekea Liamba Liamfipa ambalo sasa kwa takriban siku 10 mpaka 12 bado maji ya mvua yanapita juu ya daraja, na kwa maana hiyo bado hatuna uhakika na usalama wa daraja lile, na barabara ile niliifunga tarehe 14, tarehe 15 ya mwezi huu wa 4, na bado naendelea kuifunga mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba hali ya usalama imerejea na daraja lile linaweza kutumika. Lakini kwa maeneo mengine ambayo yalipata athari hizo, kwa mfano kona ya Mnyagala, kwa maana barabara ya Karema, maeneo ya Tulieni hapa mjini, lakini maeneo ya Usevya kule na maeneo mengine kadhaa, kwa maana ya hatua za dharura zimeshachukuliwa na barabara zile zinapitika. Niwashukuru sana mameneja wa TANROADS, TARURA pamoja na wengine wote ambao walifanya jitihada za usiku na mchana kufanya mawasiliano yaendelee kupitika, bila kusahau barabara ya kwenda Kigoma eneo la Mto Mnyamasi. Nataka niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba serikali yao ipo makini na ipo macho chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Matengenezo makubwa yataendelea kufanyika na kuhakikisha kwamba miundombinu hiyo ambayo kwa sasa imetengenezwa kwa dharura yataendelea kutengenezwa kwa matengenezo makubwa yatakayohakikisha miundombinu hiyo ya barabara na madaraja yanapitika tena kama ilivyokuwa kawaida. Na tukizingatia kwamba sasa tunaelekea kwenye kipindi cha mavuno makubwa ya mazao yetu, barabara hizo na madaraja zinahitajika sana. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, serikali ipo na itaendelea kufanya kazi kuhakikisha miundombinu inarekebishwa vizuri zaidi ili wananchi wasipate shida wakati wa kusafirisha mazao.
Kwanza tulikuwa na mahitaji ya unga kilo 2064, lakini tumeweza kufanikiwa kupata kilo 418 yenye thamani ya milioni 11. Kwa tumegawa kama ifuatavyo. Okay. Alafu pia tulikuwa na mahitaji ya mchele, tumeweza kupata kilo 100. Alafu tulikuwa na mahitaji ya maharage, tulikuwa tumepata kilo 1355 yenye thamani ya milioni 2.9. Pia mafuta ya kula tumeweza kupata lita 1000 na tumeweza kugawa lita 840 yenye thamani ya milioni 3. Pia upande wa magodoro tumeweza kupata magodoro 292 ambayo ilikuwa ni mahitaji na tumeweza kufanikiwa kupata magodoro 180 ya thamani ya milioni 22,362,000. Pia tulikuwa tunahitaji maturubai, tumeweza kufanikiwa kupata maturubai 5 yenye thamani ya shilingi 100,000. Alafu pia tulihitaji mashuka, tulikuwa tunahitaji mashuka 293 na tumepata mashuka 293 yenye thamani ya milioni 3. Alafu tulikuwa tunahitaji vyandarua, tumeweza kupata vyandarua 3849 vyenye thamani ya shilingi milioni 57. Pia tumeweza kupata chumvi katoni 20 yenye thamani ya shilingi 300,000. Alafu tulikuwa na mahitaji ya viberiti, tumeweza kupata katoni 5 zenye thamani ya shilingi 215,000. Alafu sabuni pia tulipata boksi 214 zenye thamani ya shilingi milioni 3. Alafu pia tumeweza kupata madaftari katoni 10 zenye thamani ya shilingi 150,000. Hivyo ni vifaa ambavyo tumevipata na tumevigawa kwa kila halmashauri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.